Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa IPTL TV, karibu tena katika tafakari yetu ambapo leo ni siku ya Jumatano na maandiko yetu matakatifu yanatuelekeza juu ya kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 10 aya ya 5 mpaka ya 7 na aya ya 13 mpaka ya 16, na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 25 mpaka ya 27. Sasa tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba sasa nisome somo la pili ambalo natoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 25 mpaka 27. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Neno la Bwana. Sifa kwako ewe Kristo. Mpendwa mtazamaji, unaona Kristo anamshukuru Mungu Baba yake. Anamshukuru Mungu Baba yake kwa mambo gani? Anasema hivi mwenyewe, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Kwamba mambo yapi ambayo wenye hekima na akili walifichwa? Mkumbuke katika ulimwengu wa zamani, unasema ulimwengu wa zamani, ile zamani za zamani, utaona kabisa wasomi wakubwa walikuwa ni Wagiriki. Ndio unakuta kule wanafalsafa wengi, wakina Socrates, Plato, Aristotle na wengi walikuwa ni wasomi kabisa. Ni miji ambayo ilikuwa ni wenye akili, maakili, maakili. Kwa kumbe tungetegemea kwamba haya makuu ya Mungu labda yangetokea kwao. Yangetokea katika jamii yao, yangetokea katika mataifa yao haya. Lakini Mwenyezi Mungu wala kwenda huko, akaenda katika kitaifa hiki kichanga kabisa cha Israeli, na hasa kwa namna pekee kwa hawa walio wadogo ambao wamedharaulika. Kumbuka kwamba hata mji wenyewe wa Nazareti, kijiji cha Nazareti kilikuwa kinadharaulika mno. Kinadharaulika mno, kilikuwa ni cha chini kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu akaamua kutumia. Ndio maana Yesu anamshukuru Mungu kwa kuwa wenye akili na hekima ambao maphilosophers, wanafalsafa wenye maakili hawa hawajafunuliwa, lakini kawafunuliwa watoto wachanga. Watoto wachanga ni wapi? Ni hawa ambao kwa namna moja au nyingine ndio ni wanyonge, wanadharaulika, lakini ni watiifu pindi wanapolisikia neno la Mungu. Ni watiifu pindi ambapo wanapoambiwa juu ya Mwenyezi Mungu, wanaitikia, kwa maana wako tayari kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Sasa huenda na wewe mtazamaji ukawa labda una maakili sana, ukawa una uwezo sana, ukawa na elimu sana, ukawa na madigrii, ma PhD, profesa huko, lakini je, hayo yote yanakufaidia nini katika ulimwengu wa kiroho? Yanakufaidia nini katika ulimwengu wa kimungu? Je, hiyo yote pamoja na yote akili yako ulionayo, hekima hizo za kidunia za kiulimwengu ulizonazo, je, zinakufaidia nini? Huenda labda zinakuangamiza. Huenda zinakuangamiza, huenda zinakupotoza. Lakini kama zinakusaidia katika maisha yako ya kukupeleka kwa Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe hauna tofauti na hawa walio watoto wachanga, walio wadogo kabisa, ambao kwa namna moja au nyingine wanapokea nguvu ya Mwenyezi Mungu. Muombe Mungu akusaidie. Katika ulimwengu wa sasa, samahani kusema neno hili, lakini wasomi wengi wamekuwa ni wakaidi sana katika mambo ya Mungu. Wanaanza kuuanisha na mambo ya Mungu na mambo ya sayansi. Kwamba hata Mungu hili tutalifanya sisi wenyewe kwa akili zetu. Angalieni ndugu zetu kwa Ulaya, wameshamweka Mungu kando, wameamini kwamba akili zao na hekima zao za kibinadamu zinaweza zikawafaa. Lakini kumbukeni, Paulo alituambia vizuri kabisa kwa Wakorinto ile kwamba upumbavu wa Mwenyezi Mungu na hekima kuliko mwanadamu, na udhaifu wa Mungu na nguvu kuliko wa mwanadamu. Kwa hiyo tusidharau haya.
Tujinyenyekeze mbele ya Mwenyezi Mungu, tujione wadogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi una elimu kiasi gani, haijalishi una mali kiasi gani, haijalishi unajua mambo makuu mangapi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu sisi ni wadudu tu, kama mzaburi anavyosema, ni wadudu tu, ni wadogo. Kwa hiyo ukiweka huo, hakika tutaweza kufanikiwa kwa kuyajumuisha haya yote. Mwisho, Yesu Kristu anasema nini? Anasema kwamba wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Maanake nini? Ili tuweze kumjua Mungu tunamhitaji Yesu Kristo. Bila Yesu Kristo hatuwezi kumjua Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.